To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Julai 17 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Na katika meza ya magazeti ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Spoti Extra pamoja na gazeti la Spoti Uelekeo. Na moja kwa moja tuweze kuanza urukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kutoka kwa gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na kocha mkuu wa kikosi hicho wakiwa huko nchini Misri. Na habari hii inaandika kambini ni ubaya ubwela, kambini Simba ni ubaya ubwela, vibe la mastaa wapya la noga Misri, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 na ukurasa 11. Gazeti la Mwanaspoti linaandika katika ukurasa 9, Dube ambakisha Msonda Yanga, Dube ambakisha Msonda Yanga. Katika ukurasa 6 linaandika gazeti la Mwanaspoti linaandika mechi ya kirafiki kesho Arsenal kuweza kukipiga dhidi ya Dortmund majira saa 10:30 za jioni katika dimba la Los Angeles huko nchini Marekani. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika ubashiri wa mzee Kalul Ahmadi ana roho ngumu, linaandika katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanaspoti linaandika hawana ugeni wala nyumbani, hawana ugeni wala nyumbani, ni 50-50. Mapambano ambayo wameweza kupigana majina yameshinda 32 kati ya hayo 15 ameweza kupiga kwa KO na 14 amepigwa. Linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Huku Dar City Tausiroya za tibua boli, linaandika katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Spoti. Habari kubwa katika gazeti hili linaandika nyota Simba atimkia Mashujaa, nyota wa Simba atimkia Mashujaa, linaandika katika ukurasa 22 na ukurasa 6, sio mwingine ni Mohamed Musa. Huku habari nyingine ikiandika Mbunga Asenga akabizi jezi kwa uzinduzi, Mbunge Asenga akabizi jezi kwa uzinduzi, huku mwenyekiti atolewa nje sakata la Lameck Lawi. Na ligi kuu Tanzania bara kuanza Agosti 16, CPA itasumbua ligi ya mabingwa, linaandika katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 12. Huku katika ukurasa 9 linaandika Maniu wamalizia Jonathan, linaandika katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa katika gazeti la Raia Mwema katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika ligi kuu ya NBC 2024-25 bado siku 31 tu, huku likiandika mashine mpya timu 16 kuonyeshana kazi, Yanga Simba Azam zajichimbia tambo kibao, linaandika katika ukurasa 6. Gazeti la Raia Mwema linaandika tusiwaone wana kwetu Cristiano Ronaldo Morata wametoka bila bao Ulaya, linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Raia Mwema, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe linaandika sakata la Lawi, Simba Coastal Union mtihani kwa TFF, Aucho ampasua kichwa Andambwile. Huku katika ukurasa 11 linaandika kamati ya sasa kuamua Mtale, naye asema nyota wengi wa Afrika wanatamani kuweza kucheza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Pa Omar Jobe, mchezaji ambaye aliwahi kuhudumu pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kabla ya kuweza kupewa thank you. Na habari hii inaandika Simba yamfungashia virago Pa Omar Jobe. Kambini Misri gari limewaka, wachezaji wafunguka. Linaandika katika ukurasa 9 na ukurasa 21. Yanga Sport Club Gor Mahia kufungua uwanja mpya Kenya, linaandika katika ukurasa 9 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili linaandika raha za ligi kuu Agosti 16, raha za ligi kuu ni Agosti 16, huku Twiga Stars bingwa Tunisia na sakata la Lawi lawekwa kipolo, linaandika katika ukurasa 21. Serikali kuvuna mapato uhamisho wa wachezaji kimataifa, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Simba haina ubavu kuweza kumzuia Chama acheze Yanga. TFF kumkumbushia usajili kimataifa mwisho Jumamosi. Huku Azam FC Simba za furahia VAR, huku Lumatro kuwalipua kina Mbappe Ballon d'Or, linaandika katika ukurasa 21. Sonza Ndegi atupa taulo England, linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya watendaji wakuu, lakini pia baadhi ya viongozi wakuu katika serikali. Na habari hii inaandika zigo la madeni nje mwiba nchi za East Africa Community, linaandika kila nchi inalia kivyake kuhusu ukubwa wa mwenendo wa madeni yanayozidi kuigeuka mwiba. Viongozi wa haha kuongeza makusanyo ya mapato, uwezekano wa kuweza kulipa. Wasomi washauri uhalisia wa matumizi za fedha za umma, linaandika katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 11. Huku katika ukurasa 9 linaandika aliyeua kwa wivu wa mapenzi, aliyeua kwa wivu wa mapenzi naye kunyongwa mke atoa ushahidi. Ndugu aeleza aliyomsibu Kombo mahabusu. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hofu ya tanda kwa wazazi shule za watoto kupotea da. Huku katika ukurasa 22 inaandika Mbowe Chadema haitosusia uchaguzi, CCM ya kimkakati kumdhibiti Sugu, linaandika katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Spoti, sauti ya wanyonge. Habari kubwa katika gazeti la Machinga sauti ya wanyonge katika siku hii ya leo inaandika Rais Samia akataa daraja kupewa jina lake. Rais Samia akataa daraja kupewa jina lake, agiza liitwe Mama Maria kama zawadi ya kuweza kumtunza Nyerere wakati wa kupigana na uhuru wa Tanzania. Azindua mitandao ya barabara mkoani Rukwa, aeleza mbolea za ruzuku iwepo, asisitiza mahindi yanunuliwe kutoka kwa wakulima wa vijiji kwa gharama ya shilingi 600 kwa kilo na mjini shilingi 650 kwa kilo, linaandika katika ukurasa 9. Huku katika ukurasa 21 linaandika miradi mipya ya utekelezaji nchini kutoka ajira 121,209, huku bilioni 1.6 kusomeshewa wataalamu wa nyuki nchini, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Tanzania na Oman kuimarisha usafiri wa anga, katika ukurasa 12 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Raia Mwema, muungano ni kitendo. Habari hii inaandika TRA sasa kuwaka moto, TRA sasa kuwaka moto. TAKUKURU yatia miguu kuchunguza ukwasi wa vigogo wanaoongelea mabilioni, huku waziri Nape Nnauye achafua hali ya hewa baada ya bao la mkono aja na mbinu mpya CCM. Amos Makalla amjia juu Aisafisha CCM, inaandika katika ukurasa 22, huku matumaini mapya mwendo kasi, serikali sasa kuimarisha UDART kabla Desemba, ya bariki ujio wa ushindani NB kuhifadhi mabasi, linaandika katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 11. Huku habari nyingine naandika bandari ya Karema muhimu ziwa Tanganyika, huku wakosa vyoo wajisaidia ziwani. Na habari nyingine katika ukurasa 22 naandika ACT yanyakua 37 Chadema, linaandika katika ukurasa Raia Mwema muungwana ni kitendo. Na nikileka kando gazeti la Raia Mwema muungwana ni kitendo, mikononi mwangu sasa lipo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika waandishi wazuiwa kuweza kusikiliza ushahidi kesi aliyekuwa RC. Waandishi wazuiwa kusikiliza ushahidi kesi aliyekuwa RC, linaandika katika ukurasa 22. Huku NIDA yatishia kuweza kusitisha matumizi ya NN, DA yaongoza kutochukua vitambulisho. Sakata la Lawi Simba Coastal Union mtihani kwa TFF. Huku Kane nina sononeko moyoni katika ukurasa 22 naandika wadau waibuka kauli ya Nape wadai inakiuka falsafa za R4, inaandika katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 7. Huku Samia ataka wananchi kuweza kulipa kodi kuleta maendeleo. Mbowe aliye na madini Tanzania kutotunufanisha Tanzania. Trump amchagua Vance mgombea mwenza, linaandika katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 12 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa katika gazeti huru la kila siku, gazeti la Majira linaandika Samia aendelea kuweza kukoleza dhamira yake akiwa Rukwa. Ni katika jukumu na kumtua mwanamke ndoo ya maji sasa kutoka maji ziwa Tanganyika kuyapeleka Singida, Rukwa pamoja na Katavi katika ukurasa 14 na ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Melvita ya China kutoa matibabu bure kuanzia kesho Dar es Salaam, huku Samia amaliza ziara Katavi akikosa baya, huku serikali yaishukuru Denmark kwa misaada na Samia kuthamini afya ya Tanzania kilichochochea kwa kasi mafanikio ya MCD, huku shambulizi la Israel katika shule lasababisha vifo vya watu 22. Basi la dumbukia mtoni na kuweza kuua. Maagizo ya serikali kwa TRA utekelezaji waanza, linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na nikukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Premier Bet, hawa akikwambia kupitia Premier Bet, ile website yao ambayo imeweza kuboreshwa, unao nafasi ya kuweza kushinda pesa na mkwanja zaidi, kwa sababu Premier Bet wanakupa ujanja, lakini pia wanakupa assurance ya kuweza kupiga pesa, kwa sababu wana masoko mengi, lakini pia wanayo nafasi na option ya kuweza kushinda mkeka na kushare mkeka kwa ndugu jamaa na marafiki. Ule mkeka ambao umeweza kuweka wewe, unamtumia kodi naye anaweza kushinda. Bwana, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Hii ni Sanga TV. Kama huja subscribe, bonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Endelea ku stay tuned ndani ya Sanga TV. Asante na kwaheri.